Man tashabbaha bighairina falaisa minna, yeyote atakayejishabihisha na kujifananisha na wasiokuwa sisi, basi afahamu huyo hayupo katika sisi. Ni wangapi katika Waislamu leo ambao huwa wanasherehekea sherehe au tarehe ya kuzaliwa? Ni baba atatafuta senti aweke sherehe ya kuzaliwa mtoto wake. Hili jambo ukilitafuta kwenye Qur'ani halimo, ukilitafuta kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam halimo. Limetoka wapi? Kwa sababu magharibi alifanya. Leo ni wangapi katika wakina baba wanaoenea wake zao kinyume na maumbile, ati sababu alisoma mahali fulani au alisikia mahali fulani au ameshuhudia magharibi anafanya, akaona ya kwamba kukidhi matamanio yake na kukidhi matamanio ya mwenzake ni kumwendea mke wake kinyume na maumbile. Ni wangapi? Ni vijana wangapi leo Waislamu wanasuka, hawakutosheka kubaki wakifanana na wanaume? Kimuuliza, umeyatoa wapi haya? Alimuona mwanamuziki amesuka na yeye anasuka, kupoteza mwelekeo. Ni wangapi katika vijana wametoboa masikio yao, wamevaa bangili? Kimuuliza anasema, unajua hii bangili hii ni ya kiume, umelitoa wapi hilo? Amemuona magharibi amevaa bangili na yeye anavaa. Yani wewe unaiacha Qur'an na unaiacha Sunna, unakwenda kuchukua mienendo ya mtu ambaye akienda kujisaidia hajui namna ya kujisafisha, ya mtu akiwa anajisaidia anamwagilizia mchicha, alafu akirudisha utupu wake anarudisha na najisi. Unaacha kufata mfumo sahihi. Mtu kuacha dini yake akafuata dini ya watu wengine, akaacha mienendo yake akafuata mienendo ya watu wengine. Hadhihi duniyatun wa hadhihi tabiiyatun mudhilla. Hili jambo ni jambo linalomdunisha, ni jambo linalomdhalilisha, ni jambo linalomshisha. Waislamu wamefikia nafasi hawana sauti katika ulimwengu kwa sababu ya kuto kusimamia dini yao.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
وفيه